What a ride, cousin. Big Chawa landed safe Tanga Town.
Yeah.
Dr. John.
Mambo vipi?
Watu wangu walikumisi sana.
Eh, bwana tupo bwana, tunahangaika na michakato ya maisha, tunafanya mziki pamoja na maisha ya mtaani.
Tanga. Kunani pale?
Mbona kila kitu pale kimekufa? Tanga kwa kweli ni kijiji kidogo.
Kidogo.
Asante.
Go nipe lift. Ehe. Ride ya Dr. John. Ah! Hii gari umeona imefunga vizuri.
Eh, huu mlango utakiwa ubamize kidogo. Shehe gari na ya mwaka 83.
83.
Eh, hii gari ya mwaka 83 ni Toyota Carina My Road. Ni old school, ina miaka 36. Eh, lakini injini ile ile. Ndio gari yangu natumia Tanga.
Hii gari hii ina umri mkubwa kuliko papa ya Gigimani. Hii gari hii inakimbizana na mama mzaa Chema, Kajala Masanja.
Alafu isitoshe pia hii gari kwa sababu swala economy mafuta eh. Mafuta balaa.
Inakula balaa.
Ah ah. Yaani ukitia mafuta 20,000 lita 8 mjini mwanamume unafanya kwa lazimisha aishe.
Tuko Tanga hapa cousin. Big Chawa landed safe Tanga mjini, Tanga town, Tanga raha, Tanga what a place. Dr. John.
Yeah.
Hii pande zipi hapa?
Hapa tuko mitaa ya Ngamiani, usawa wa Raha Leo, ofisi ya Raha Leo hiyo hapo.
Ah, ndo wadhamini wetu la leo.
Kwa sababu
Ndo wadhamini wetu wa kipindi.
Raha, Tanga raha.
Tanga raha.
Eh, Tanga raha. Tanga kunani lakini kuna raha vile vile pia.
Tanga nimefanyiwa sana massage tangia nifike hapa.
Ulifanyiwa?
Massage nyingi sana, nikamwambia jamani inatosha, sitaondoka sasa.
Saluni au chobingo?
Sielewi yani sikumbuki chochote, najua ilikuwa ni massage inaendelea.
Saluni, kama massage za chobingo kali sana zile.
Eh.
Eh.
Dr. John.
Yeah.
Tanga kwa kweli ni kimji kidogo lakini mambo yake.
Eh. Tanga kwa kweli ni kijiji kidogo na pia kuna mambo ya uswahili si kidogo, lakini habari zake kwa kweli ni kubwa. Na mji ule ukavamia kwa papara pale, mengi yatakukumba.
Kubwa. Pale yatakukumba.
Ukifika Tanga utatambuaje kama kweli huu ndio mkoa wa Tanga?
Koko Tanga.
Utaona wanawake wengi pale wamejifunika baibui na mejikanga.
Mkanga. Wanaume barakashia.
Yeah.
Hapo ni true story.
Yeah. Mkononi tasbihi wanakusabia.
Bia.
Baskeli ndio tele.
Ile. Baiskeli ndio tele. Ah.
Ya, yani ni kitu ambacho kiko na ya mpaka sasa hivi.
Based on true story.
Na mimi nachoshukuru ni kwamba nyimbo za Wagosi huwa zinaishi. Zinaishi miaka mingi sana. Yaani ni vitu ambavyo miaka inakwenda lakini bado ujumbe uko pale pale. Kwa mfano ukichunguza kama wauguzi, Tanga kunani, trafiki, wakulima, soka la bongo, unaona sasa kuna vurugu vurugu ya club, watu wanagombana mara hivi hivi hivi.
Msemaji.
Kwa sababu ndio maana mpira wa bongo huwa hauendelei. Kwa sababu unajua sisi kibongo bongo tulivyo ni kwamba tunasapotiana, lakini unapoonesha mafanikio makubwa zaidi lazima tukurudishe nyuma.
Nyuma.
Lazima kurudishe nyuma watu.
Kwa nyuma unapozungumzia kurudishwa nyuma, naona kwa nyuma hapo ameandika stendi mpya Donge haifanani na ile. Eh bwana, anasema haifanani na ile eti.
Haifanani na ile.
Ah, kumbe haifanani na ile.
Wana maneno yao ya chini chini haya.
Maneno ya Kitanga.
Maneno ya reja reja.
Kwa hiyo haifanani na ile ile nini?
Sasa hapo unatakiwa ujiongeze mwenyewe.
Oye, hamna mambo kwa pona simu hapa Dr. John.
Eh?
Nisingapigwa simu napandishaje kioo?
Hapana, huwezi kupiga.
Ah, kioo napandisha hivi.
Haya.
What a ride. Gari ya Dr. John. Ah, nishaelewa Dr. John haifanani na ile.
Haifanani na ile ipi?
Na ile pale, umeona hii?
Hasa ndo nini? Labda.
Hii ibidi andikwe nini kwa maneno ya Kitanga Dr. John?
Eh?
Hii ibidi andikwe nini?
Semaje Benson?
Wanakujua?
Eh, sawa.
Kitaa gani hiki Dr. John, tuko kipande gani ndani ya Tanga hapa?
Hapa ndo tunaanza Central. Mitaa ya area za hapa Rerwe, Mkwakwani, Mkwakwani ndio yote Mkwakwani, Mkwakwani, Rerwe hiyo hapo. Unaelewa?
Dr. John?
Yes.
Tumeshafika.
Yeah.
Bwana, hii ni Cadillac au Rolls Royce ya chini.
Bwana, hii hapo ni My Road Karina. Karina My Road.
Unyamwezi mwingi sana ujue Dr. John. Unyamwezi mwingi sana anakwambia. Kidi Kiomboy anakwambia unyamwezi mwingi sana.
Mimi napenda sana old school sana. Napenda sana magari ya kizamani kwa sababu ndo magari ambayo wasema ni classic car, kwa sababu haipatikani. Kwa gari kama hili hapa, hili ni toleo lishakwisha. Hili ni toleo ambalo halipo tena barabarani. Na mimi pia napenda kuwa tofauti barabarani. Kwa mfano hii gari kwa hapa Tanga mimi niko peke yangu. Niko peke yangu. Labda ukienda Moshi unaweza kukuta gari kama hii. Kwa sababu Moshi huko Arusha wanapenda kama magari ya kizamani. Yeah.
Dr. John.
Yes.
Tanga, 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 nene Tanga.
Tanga, Tanga jamani ya Rabitoba. Ndege pia kwa mwezi tuiona mara moja. Hasi balaa hili. Watu imekuwa njiani tuongea peke yetu bali nimesahau mistari.
Huku ni wapi Dr. John?
Hapa ni ndo wanaita jet.
Jet.
Huku ni jet, ni kijibichi fulani hivi ambacho watu wanakuja huku. Watu wa harusi wanakuja kupiga picha zao huku. Weekend watu wanakuja wanapumzika hapa. Unaona? Ukija saa 12 fulani, saa 1 utakuta kwenye vikochikochi humo vijisimsimu vinawaka tu humo hivi.
Dr. John, kumbukumbu gani ambayo unayo kuhusiana na shindano la Mfalme wa Rhymes?
Mfalme wa Rhymes. Kumbukumbu bwana, mimi ni kumbukumbu ambayo liliandaliwa tena tamasha lingine, alafu watu tukajikuta dakika za mwisho tukajitoa wengi tu.
Hivi nani aliorganize ule mgomo tujitoe? Nani aliorganize?
Kuorganize kujitoa?
Alisema kwamba oya tujitoe, tujitoe, nani alianza?
Tulijikuta tu kwamba kitu kinaonekana kabisa kilivyojijenga mbele yetu, kwamba kwa mfano unapoandaa Mkali wa Rhymes afu unaweka kama Wagosi wa Kaya na sisi tuko wawili. Sasa sisi utamhitaji mfalme, wafalme wa Rhymes au maana ile ni mkali wa Rhymes, mfalme. Umeelewa? Sasa sisi tuko wawili, kwa hiyo ni wafalme au nini? Kwa hiyo ile hoja na vitu gani, maswali maswali vitu kama hivyo. Na chanzo kikubwa ni sisi hapa. Kwamba hao mbona wamewekwa wale ni wawili na nini, hii shindano silo hili. Hivyo. Na kila mtu akanahofia kwamba akipewa mtu mwingine wao kama hadhi inashuka hivi nini hivyo. Kwa hiyo ikaishia hewani hivyo.
Nakumbuka kuna dakika za mwisho ilibidi atolewe Dito na miaka 17 mkaingia nyinyi.
Lakini baadaye likaishia hewani ile issue.
Sasa marapa gani ambao unawasikiza unapenda craft yao, ubunifu wao?
Marapa ambao unapenda nani miondoko yao? Unajua kuna marapa ambao ukiwasikiliza vizuri ukitulia unaona kabisa huyu kama fulani. Kwa mfano kama Roma. Roma ana miondoko fulani akitulia kama Treach wa Known by Nature. Alafu Mr Blue mimi namuitaga siku zote LL Cool J yule wa Kibongo. Blue.
Hivi?
Mimi ndo namuitaga mimi yani. Yule ni LL Cool J yule pale. Kama watu hawajui basi. Kwa sababu Blue mnyamwezi sana unajua. Kwa sababu zile flow zake anazokwenda nikimsikiliza. Yani basi sana.
Blue ni LL Cool J, ni Maze, ni Fabulous au ni Nelly?
Blue. Blue bwana, yeye yule pale ni LL Cool J.
Kwa nini?
Dani zile swing zake tu na nini hivyo anavyoondoka, yani hivyo. Yani hivyo. Unamuona kabisa yani. Unaona bwana.
Sema sijamsikiza sana LL Cool J, sijamsikiza vizuri.
Unamsikiza vizuri sana eh. Wewe sikizaga nyimbo zake sana, alafu na sidhani kama atakuwa na mbite LL Cool J, lakini anajikuta humo. Yani iko vizuri sana. Alafu kwa kama Young Dar es Salaam.
Kuna kitu hapa, kuna kitu unacho.
Young Dar es Salaam ni nani yule? Kuna yule dogo wa Marekani ana matatu afu ana marasta rasta sana.
Lil Wayne.
Lil Wayne. Lakini Young Dar es Salaam naona ni zaidi ya Lil Wayne.
Huo fanano na hata juzi amepost video moja hivi na rap.
Wanafanana kidogo lakini Young Dar es Salaam ni zaidi. Yaani amekwenda zaidi. Yuko vizuri sana Kiuwezo.
kiuwezo.
Yuko vizuri sana yule dogo.
Dr. John uko deep sana, umeni surprise. Wewe uchambuzi wako? Na uamini.
Umeelewa vizuri bwana. Alafu kuna mtu Stamina. Stamina pia ana style pia peke yake pia ukimwangalia. Moja moja anavogonga zile lakini ya peke yake. Mimi kusema kweli marapa wa Bongo wengi sana wazimia na hata madogo pia kusema kweli mimi nawasikilizaga sana. Alafu kuna mkali mmoja ambaye mimi ni mshabiki wake mkubwa sana, Jux.
Ah, bwana Jux sijui Mkambala.
Ah, si Jux ni mshabiki wake mmoja mkubwa sana.
Kwa nini?
Yaani Jux hivi unajua ngoja kitu kimoja. Kitu kilichotushawishi katika masuala ya muziki Tanzania ni hip hop na R&B. Sasa ukisema king wa R&B, Jux rafiki yangu.
Kweli?
Mimi nakwambia.
Toto toto.
Mimi nakwambia hivyo. Yaani aminia.
Toto toto.
Mimi nakwambia. Yaani Jux ndo king wa R&B. Mimi nakwambia kwa sababu Jux noma, unajua eh?
Eh.
Yeah, unajua ni mimi singine kana nakaa namfikiriaga sema nani alimpa ile power ya kukaa kusimamia muziki wake? Yaani haondoki kwa hapo hapo yani. R&B.
Sasa nakuelewa Dr. John hapo.
Na akafanikiwa.
Kwamba consistency.
Hii nani alimpa hiyo power? Hakubabaika. Hakubabaika na makando kando anayasikia kwa wenzake.
Ben Pol vipi?
Ben Pol pia ni mkali wa R&B. Sema hapa katikati naye akapoteza mwelekeo baada ya kusikiliza makando ya watu wengine.
Akaenda, akaenda.
Anataka aende na makando ya watu wengine akimbizana nao. Ingetakiwa apite kwenye njia yake. Kwa hiyo Jux kama Jux anabaki peke yake.
Dr. John, make sense.
Lakini Ben Pol na Jux ni group moja. Umeelewa?
Teddy naye alijaribu R&B baadaye akaendaenda.
Lakini Jux si ile power si kampa nani.
Kabaki pale pale.
Yaani kakaa hapo hapo. Na watu wanakubali na ngoma zinarukwa. Mimi nakwambia hivi, Jux ingekuwa ni Unyamwezini. Kwa sababu sauti anayo, anajua kuimba, yuko vizuri. Mtu mmoja mkubwa sana.
Ni mpaka Unyamwezini au hapa pa Bongo?
Mzee, ukiona mpaka na Jux nimemuongelea sana.
Na legend kama wewe.
Ujue mpaka nyimbo zake nazo unajua namsikizaga sana. Hey.
Mimi naipenda sana Looking for You.
Ah, wewe acha wewe.
Juzi pia nilikuwa na Jocelyn, akaniambia ile chorus aliyoifanya kwa Money Central Zone, I Live My Life, ni chorus bora sana. Jocelyn kutoa hiyo credit, it counts a lot.
Yeah, kwa hiyo kwa upande wa vijana, upande wa waimbaji Jux, Ben Pol.
Hao ndo nawapenda.
Hasa ukija kwenye watu wengine, kuna watu wangu ambao wengine nawasikizaga na pia napenda nyimbo zao. Hawa kina dada nao pia wanaimba vizuri sana. Mziki wa sasa hivi na mziki wa zamani, mziki wa sasa hivi uko serious sana. Hasa katika masuala ya kuimba lakini. Unajua hip hop ni hip hop tu. Umeelewa? Hip hop ni style, vina unavodanda na nini na ujumbe unaopeleka. Umeelewa? Utofauti wa hip hop ni beat na chorus. Lakini mchanaji ni yule yule.
Mmoja.
Yule yule ambaye tunamjua. Umeelewa? Lakini kwenye kuimba bwana, kila siku muziki huwa unabadilika. Kuimba ni kugumu sana. Na sasa hivi watu wako serious sana kwenye kuimba. Kwa watu kuimba, watu wanaimba kweli yani.
Kwenye ukweli na kuwa serious hapo.
Hawatanii.
Ah, hivi unataka kuniambia kwamba waimbaji wa sasa hivi ni wazuri kuliko wa zamani?
Waimbaji wanaimba R&B?
Eh.
Au R&B, wanaimba muziki wa kuimba chama, sio kuchana.
Eh, waimbaji waimbaji.
Nazungumzia waimbaji. Na wale wana muziki wa zamani waliopita. Da. Kucha zamani kitamu, lakini bwana jamaa sasa hivi watu wanaimba jamani. Tuache ile masiala jamani. Kwani tu tuona?
Sawa, mageti.
Watu wanaimba jamani.
Majeti mageti.
Eh?
Hapa majeti mageti.
Paitwa jet.
Ule uchafu mwingi sana hapa. Dr. John, itushie kusema kwamba